Kuweko hapa toka juzi, jana na leo. Nilikuwa na shida ya macho, nilikuwa natibiwa tu lakini bila, yani natibiwa tu napata nafuu inarudi. Nina shida ya nyonga. Toka mwaka ya jana mwezi wa 12 nimeanza kuumwa nyonga, yani nimelala nimeamka naumwa. Nimetembea sana, nimeenda Seliani nikatibiwa, lakini sijapata mafanikio. Baada ya hapo nikawa sina uwezo tena wa kuendelea kwenda hospitalini. Kwa hiyo tangia mwezi wa 12 ninaugua, siwezi kutembea, mguu umekufa ganzi, natembea kwa kuchechemea. Ninashukuru sana msaada huu kwa sababu hatujawahi kupata msaada kama huu. Namshukuru mkuu wa mkoa wetu Paul Makonda, amekuja Arusha kwa wakati mwafaka. Yaani niseme labda ni kusudi la Mungu aje kwenye mkoa huu wa Arusha. Mungu amemleta kwa kusudi maalum na tunamshukuru kwa sababu kwa kweli anatutetea, anatupigania ipasavyo. Kama sisi watu wa chini hatukujua kama tungeweza tukamuona mkuu wa mkoa eti kwa karibu hivi ukaeleza shida zako, haijawahi kutokea. Kwanza anatutetea kwenye magumu tunayoyapitia kuanzia vijijini, kwenye kata tule, yani tunamshukuru kweli. Ambao tulikuwa hatuna uwezo labda kumkaribia mkuu wa mkoa uweze kueleza shida zako, uweze kueleza kero zako, lakini sasa hivi tumefunguliwa, una uwezo wa kwenda kwa mkuu wa mkoa, una uwezo wa kwenda kwa mkuu wa wilaya na ukaeleza shida zako na ukasaidika. Hata yeye ukimkuta hayupo, tumewaona kuwa kuna wasaidizi wake ambao wana uwezo wa kukusaidia na wa kukufikisha pale ambapo unastahili kufikia. Kwa kweli anatutetea. Tunasema Mungu ambariki sana na Mungu amzidishe huyu baba, maana tumeona ukuu wake na tumeona umuhimu wake, na rais wetu pia tuna kila sababu ya kumshukuru. Sio kwamba hawa watu wote wamekuja kwa sababu ni wazima, ni wagonjwa, lakini huna uwezo wa kwenda hospitalini. Unaweza kwenda ukaambiwa unatakiwa utibiwe kwa milioni 1.5. Kama mimi ningeweza kuambiwa unaweza kutibiwa labda maradhi yako kwa 100,000 na huna uwezo wa kupata hilo 100,000. Kwa hiyo umati wa watu walioko hapa ni kwamba wanaugua, lakini wamelala manyumbani wakiwa wanaugua, maana hawana mahali pa kwenda kuomba msaada, na hospitali zetu ni pesa. Ukienda Mount Meru ni pesa, ukienda Seliani ni pesa, ukienda private ni pesa. Lakini tunamshukuru. Yani tunamshukuru, mimi sijui hata nimshukuru namna gani. Tunamshukuru kwa sababu ametutoa mahali na akatuweka mahali tena. Anafaa, anatujali, ametutetea kweli, kwa sababu mimi nimeugua miezi 7 sasa naburuta mguu. Sina uwezo wa kwenda hospitalini. Nimeenda, nilikuwa na laki, nimepima laki yangu, laki changu kimeishia hapo. Nimeenda hospitalini, nimepima 50,000, kihamsini changu kimeishia hapo. Nikalala nyumbani. Lakini huo msaada ulivyokuja toka juzi najikokota nakuja leo najikokota. Nimekwenda kwenye sehemu ambazo nimeambiwa, nimepimwa, nimepewa dawa, nimeenda kwenye miwani, nimepimwa, nimepewa miwani, nimeenda kwenye mifupa, nimepimwa kwenye mifupa, na tunakutana na madaktari wazuri wanaojua kubembeleza na kunyenyekea. Nimeandikiwa, nimekuja kwenye x-ray, nisingekuwa na hela ya kupiga x-ray tena, maana nimeishiwa, mimi ni wa hali ya chini sana. Kwa hiyo ninamshukuru rais wetu sana sana, ninasema adumu kwenye utawala na adumu kuishi. Namshukuru Makonda, amekuja Arusha kwa wakati mwafaka na kwa majira na nyakati yake. Yaani ilivyokuja anahutubia, nikasikia nimwambie asome Zaburi 45 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 7. Sikupata nafasi ya kumwambia, lakini nilisikia, nilitaka nimwambie mkuu wangu wa mkoa. Yaani nasema Mungu amemleta kwa wakati na majira na adumu. Na hata wakisema sijui nini na nini na nini, hapana. Anafuata haki na anatenda haki, na tunaona haki zake anazozitenda na anatenda kweli, anatenda kweli. Yaani angekuwa karibu ningemshika nimkumbatie, nimwambie Mungu akubariki, alafu Mungu akuzidishe sana kwa kutuona na kutujali sisi watu wanyonge sana. Sisi tu wanyonge sana, hatuna hata mahali tunapoishi, tunaishi kwa tabu, tunaishi kwa shida, lakini mwenye madaraka na wenye mamlaka wanatunyanyasa. Kwa hiyo tunasema Mungu ambariki, Mungu amzidishe, azidi kututetea na kutu.
Pigania sisi wanyonge.